Subscribe kwenye YouTube ya Djpatcut na uwe wa kwanza kusikiliza nyimbo mpya kali na burudani mbalimbali.
E bwana, ananiita Manifongo, unaweza ukaniita miaka ya Kobe. Haikati kona. E bwana, nipo na Djpatcut. Umomo stoke.
Ukurasa mpya. Confession. Nina hasira na hili game, ndo maana kila mara panga la mistari yangu linang'ara. Nimelinoa wakinibipu na hala mkizi, leta hasira nkugeuze sangara. Hasira sara, ila bila hiyo hulijala, utakufa na hasira ukiwa majalala. Usijaribu ncheleweshea miamala, hasira nayomiliki kwa ya maisha ni msala. Hey day kwangu ntare 1 Mei, nina hasira na pei hata ntapovunja bei. Hasira nilionayo humziki mchizi, ni kama mago angefufuka kanza kuirapu tizi. Situmii hasira kwa wajinga, naitumia kama kichocheo kufikia uzimba. Tuliokulia uswazi hatuishiwi hasira, tushachapika na mitatu chekei mambira.
Nina hasira hila, sina chuki, sina ubaya, sina hila. Nina hasira hila, sina chuki, sina ubaya, sina hila. Mina hasira na hizi ngawira, Mola ifungue njira.
Vile hela inanipa hasira, kwa nini niishi na pepe kwa
J Drama on the beat.
Yeah.
hasira?
Naitwa Uncle Digital au Dokta wa Hisia. Changamoto za mtaa zimenifunza saikolojia. Mkufunzi wa hip hop nimekuja na idea kujicontrol kihisia na majaribu ya kidunia. Utandawazi, technology, mambo ya kigeni kuingia, tamaduni zinabadilika, vizazi vinaharibikiwa, maswali yanabaki, familia zetu si wenyewe, mengi yamewakuta, kama si mimi ni kwako wewe. Mfano watoto wanaougua magonjwa ya kifafa, mtindio akili, msonji na wanakosa msaada. Wazazi au walezi wasaidiwe, tuhamasishe kila taasisi au serikali na mashirika yahusishwe. Magonjwa ya akili ni kama maradhi tu mengine, kwa imani tofauti tunahisi tu vingine. Mambo kulogana, kutoana kafara, hii ni vita kwa wengine. Chakula cha akili nazidi sambaza, hii ni fursa kwa wengine.
Ni tatizo kama mengine, na ukiziona dalili za mwanzo njoo upime, yaweza kuwa ya kuzaliwa, kurithi ama msongo Ni tatizo kama mengine, na ukiziona dalili za mwanzo njoo upime, yaweza kuwa ya kuzaliwa, kurithi ama msongo.
Ile hype of Lamso, I was murdered. Ushujaa ni dhahania, uhalisia hauna. Yeah. Alitembea mbele, nilibaki nyuma. Mina moyo wangu mpweke uliojaa ufa, nikifurahia jinsi asili ilivyomuumba, nikijua dhahiri hofu haitazaa tunda, nikifantasize siku atakuwa wangu, nikiomba mizimu ya mapenzi isikie dua zangu. Na baridi ilinipiga ila haikufua dafu. Nilikuwa mkavu, nilizidiwa na mawazo, hisia nilizokuwa nazo moyoni tele. Masomo tumemaliza, nitakuwa simuoni dele. Mawazo nilipoyarudisha ndipo hofu ikanishika. Niligundua malaika yule simuoni mbele, sikusogea karibu, nilishapagawa. Hisia ziliniambia kuna kitu hakikuwa sawa. Nikasikia purukushani, nikaingiwa hofu, nikavamia karakana chini ya gari bovu, nikajificha. Nikaona vijana wamefura dhambi, mkononi mapango, soni wamekula maski, wakamwingiza Lili kwenye karakana. Hawakumvua nguo zake, walizichana chana. Nilimuona Lili, Lili aliniona mimi, tukagunganisha macho, ila sikutoka chini, akijua kuwa na mpango wa kumsaidia. Niliogopa nikamvungia, akaanza kulia. Maninja walimbaka mmoja mmoja, wakigombea kwanza, hawakutaka ngoja ngoja. Nilitamani muda urudi, nimsemeshe soga, labda singevamiwa kama tungekuwa pamoja. Alipiga kelele, come and save me. Sauti yangu hata kutoka tu haiwezi. Pengine yale yalinihusu, ila sikuwa kamili. Pengine nilikuwa na nguvu, ila sikuwa jasiri. Alinyoshea mkono, sikunyosha pia. Alitamani nitoke niende kumsaidia. Hofu iliufunika upendo wangu. Nilipoyaona mapanga, niliwaza kesho yangu. Alikuwa karibu, ila alikuwa mbali. Kutoka kumwokoa pengine ingekuwa zali. Nilitamani kumfata nimundoe kwenye mkasa, niliogopa kozi. Ile Haikuwa filamu, so I was not a
Our city's in the house, first thing first. Our city's in the house, first thing first.
ushujaa ni dhahania, uhalisia hauna.
Our city's in the house, first thing first. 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 Huwa sipendi mashindano, self defense. Ndo mi nachoma isindano, Dr. Dre. Dini yangu misimamo, Cassius Clay. Kufika kwa rais uliza Baba Flay. Sinza makaburini mpaka Oyster Bay kwa miguu, na ukiona bei ni juu uko chini, mi naenda juu. Na kama so I'm too proud of me, Mr. Two, I'm proud of me. Can't wait for nobody to be proud of me. Muhammad Ali flows, don't spy with me. Sina medali jo, mi na mtaa with me.
Rocking boy.
Our city's in the house.
Hear me out. Eh. Hear me out, hear me out. Hear me out, hear me out. Ay, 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 ay. I was at peace, hear me out. I'm building this place from the ground. Cross me and I'll cross you unannounced. Hear me out. I was at peace, hear me out. I'm building this place from the ground. Cross me and I'll cross you unannounced. Hear me out. Unajichocha na ghetto na matini rapa na kwanza ni hip hop head. Kichwa imebeba kiburi ndo maana mabazi imekosa space facts. Hata magwa stream ngoma zangu inaleta matroma juu mimi ni nightmare. Hata oxygen mimi nachukua hizo lungs fall juu mimi ndio mimea. Una hang na sellers ukijigambo unatembea na hypocrites. Kumbe ni clicks unasaka ndo upate ka mileage, kumbe ni hypocrite. Jealousy yako inafanya unanona mapenzi ya dhati ndo hypocrite. Breakthrough yako inakuja na silver platter, Buddha sidai your plate. How much of a literature do you know? Do you think you qualify, yes or no? Pagani right, let's go a bit low. Tossy 10 bob doesn't need your 10 toes. How many fools understand you, bro? Lugha ya rende na kila flow, utamanage kumaliza kila flow. Wewe ndio uhanya tena mwingine kila flow. Self denial being a work rapper, motivation ndo hatutaki bana kwa hizo pages zenu socials, kumbe kitabu ni blank wacha. Na ati nilijenga so and so na Robert tu unampiga shoka, you are a good person, hear you but hear me out. Story zako ni za jaba. Buda ko toothless na bada anataka mabeef kusatisfy ego, ati hero anataka kufight kila progress back to zero.
Ushauri kufikiri, kuchanganya wivu na kiburi sio dili.
Ni albino I wonder nguvu za giza na gadha kinyonge inafanya natafuta mbogi kudistract hadi rurashia shiro.
Hakuna swali bila jibu, usikaribu. Utajichosha kama utatumia nguvu bila akili. Unapongoza kiongozi usionee watu, yatakuponza machozi, uishi kwa tabu.
Hear me out, hear me out, hear me out, hear me out.
Kumtenga ndugu kisa dini ni upumbavu.
Yo Abiza, you feel me?
Unatumia sana nguvu bila akili, ndo sababu hii mifumo mliounda iko siku itawagharimu.
Lete your chorus tena. I was at peace, hear me out.
Kila mechi mnafungwa kwa uzembe wa kuunda timu.
I'm building
Sina kiherehere kwa kuwa muda na majibu. Mmejifunza kuwa na nguvu bila akili ni udhaifu. Akili inatenda kazi pale ambapo tafikiri. Idadi kwa uchache na mipango ya kuzidi. Nguvu peke yake kuna mambo hazifanikishi, na ndo maana kuwa na nguvu bila akili ni ubatili. Kuwa Mkristo haifanyi uwe Myahudi. Kumua Yesu haifanyi uingie mbinguni. Hakuna taifa teule duniani wasikurubuni. Hiyo yote ni wingi wa nguvu na akili duni. Nguvu bila akili kwa kiongozi ni udikteta. Usipokuwa na akili utabomoa, hautajenga. Ukiwa na nguvu nyingi saidia wasiojiweza, na chochote chenye nguvu bila akili utapoteza. Kutenda mema ndo sawabu, sio kusali. Kufika mapema ndo staarabu, sio kuwahi. Kupata unachopenda ni ghali, sio rahisi. Na ukisi una nguvu nyingi, tumia akili tafakari. Safiri. Tatizo sio kuwa na elimu, kuwa na akili na kujitambua ndio muhimu. Miliki maji yako, uwe na uchungu wa kila tone. Akili pe nafasi, sio nguvu taharibu. Mungu sio kiumbe na ndio maana sio mbinafsi. Mjichunge kuwa na kisa dini sio haki. Unanunua silaha jasiri, unauza ardhi. Hapo natumia nguvu bila akili, waziwazi unasahau Mungu ametupa akili kwa sababu tuweze kumudu kuyakabili baadhi ya mambo. Ushindi wa kufuzu ni kushinda nafsi yako. Kama unatumia nguvu bila akili, kazi kwako. Unajita gaidi, unateka watu, unaua.
Kwenye matinga kupiga madili kwenye sto za maramia, na bado na score naenda juu kama Simba.
Unaendekeza dini, baadhi ya watu unabagua. Unakosa maadili sababu staarabu huna. Una nguvu bila akili na halafu hujajijua.
Niite Mkula pale dos napoingia, niite Mkula pale dos napoingia.
Amani ni hali ya kuishi bila panga wala shaba. Mapenzi ukitumia nguvu bila akili utabaka.
Huwezi nikosa Kariakoo kwenye matinga, kupiga madili kwenye sto za maramia, na bado na score naenda juu kama Simba.
Fikiri mara mbili, akili ni nguvu ya kuwaza. Unapotaka tumia nguvu, iruhusu akili kwanza.
OG shit imeniweka kwenye renki, still banging, history in the making.
Kubishana bila fakti ni kiburi. Kumongelea mtu sio vizuri, maana halisi
Naleta bidhaa kwenye soko kila mwezi, na miliki kateli kwenye mashavu ya benki.
ile hali ya kutumia akili pungufu.
Mi
Sifa kibao kama baria wa meli, tunapishanaje sheli? Nyie mmeshauza mechi, mkauza gazeti kwa watu wa Nazareti, mkaongeza bajeti kwa fasi ya matapeli. Mmekuwa washenzi alafu ambebeki, na bless ya mtaa na bless kwenye himaya. Mziki wa kweli umenifikisha hapa, MC rapper, mziki nafanya.
Sikiliza huu mdundo alafu nipe idea kuhusiana na tungo. Niimbe juu ya kitu gani kisichokuwa na mafumbo ambacho kitamfanya anayesikiliza akahusika na mtungo. Nipe idea niguse jambo namgusa kila mtu, au nizungumzie siasa na maisha yetu yalivyo butu. Niimbe juu ya Kongo, Wahutu, Watusi, ipake mate iteleze, si ndio nitaiba matusi. Afya au siasa, idea ipi utaipenda? Au biashara na elimu ndio kwako ingekuwa agenda? Niambie kama ni mapenzi ya Diamond na Zuchu, naweza nikaongelea japo kiduchu. Natarajia idea nzuri kutoka kwako msikizaji. Unaweza kuwa na nafasi kwenye huu uzalishaji, nikaimba vitu ambavyo vinakidhi mahitaji, sababu idea utakaonipa kwangu ndio itakuwa mtaji.
Nashika usukani naendesha baada heka za kutroti, makazi ni backbench la kusomeka ni front. Suliza nani bangosha on air nkari vibe la kutosha, naweza cheza hata taarifa ya habari. Tulianza kama utani, dream kichwani kumeki kwa kuchukulia poa, ipendeza hata kwa makeup. Put the deck ilianza kupenda nachofanya, hata sijajua kitaleta senti, hata sijajua birthday ni nini, nasikia tu keki. Sha enter in the net before hata internet na mbuga mistari kavile unavyoona Serengeti, pakuniona unapajua kwa siseme sionekani, futa no weka yes upesi in case, yani stretch toka Lock City kwenye moja na mbili nshaikata tamaa na kukatika ikabidi nchili nitafune chichili nkingoja na ujiri kwanopewa stori zangu na watu ambao hawana taarifa kamili. Vibe on fire na uwe ready, so don't worry, get ready. A to Z twatungwa punch design punch bag I better trade. I'm so not I was born ready, na kwa neema twaikuwa rahisi kuifika hii stage. Shawajua nisumbui na nakamua Kiswahili ojia ambacho atakamuse kamuya taongengia chaka na hivyo nchakachaka chakachui.
Maabara na duhu nipo makini, maabara na duhu nipo makini, maabara na dua ndio uponyaji, si kafara. Maalimu nipo makini, maabara na dua ndio uponyaji, si kafara.
Ile time moto na udongo nilitulia, make sense mzazi mengi nishaipitia, cha kwa simulia ni kazi usipopambana na hali yako mwisho wake udwazi utaigeshea uswazi mziki usingokuwa jahazi wakipata
Maalimu nipo makini, maabara na dua ndio uponyaji, si kafara. Maalimu natoa dawa, mhadhara, jifunze ukae sawa barabara. Tabibu nipo makini, maabara na dua ndio uponyaji, si kafara. Wapotoshaji wanalipwa pesa utitiri, wanapewa na tuzo ili ujinga ushamiri, wazidi kuandika nyimbo za kuvunja maadili, wanafungia ngoma kama hizi za nashiri. Mshairi nayechimba madini kwa akili, sifanyi mambo baadaye yaniadhiri. Subiri connection zangu za mahubiri zikishavuja mtandaoni mkazijadili, napiga nje ndani na mwaga dawa asili. Futi 6 umekwenda mzanda nenga, sauti ya kiza umesafiri, gwiji mahiri sifa zote unastahili. Nakala masijala mlipokee na hili. Shabani Robati kamwe hafananishwi na waandishi batili. Matangazo yanaruka idhaa ya Kiswahili, kitendawili nikianguka mtanistiri au mtawacha mwili, mtakimbia bili ya madeni Muhimbili. Wanakuita mnyonge ili usiwakabili. Friza ligandishi MC na wapa siri, elimu nayotoa ni zaidi ya mbunge wako ambaye hujamuona toka pore kura yako kwa hisani ya Msoga Zenji na Chato kierehere, wazee wamempiga na kitako, mafunzo ngeregere, nimeiva kikomando, wanangu mtamba swala mpakani, kaini macho JW TZ anza msako mission kichapo, wametimba Isamuyo walidhani.
Talk that talk, walk that walk. Follow my step, you know I was walk proper now. Fanya unavyofanya, njoo unavyokuja, still follow my step with my tera shoes hapa. Haina story more kama si about the money, wanga na wazadona mapiski na nani. Tena ni many more money, sweet like a honey, yani ile kitera woof ndo kunani.
Namaanisha tuna shine from the head to the toe. Hapa ni born to shine from the look paka flow, ni mapatcat vibe venye tuna make dough. Salute kwa ma OG supporters, tupo tunagengesha kila chocho kama posta.
Ha ha, Mautam baby, venye tuna shine dam dam daily. With the big boys bam bam baby. Na hii ni ya wachache zamzam baby. Mautam baby, tuna shine daily. Na hii ni ya wachache zamzam baby. With the big boys bam bam baby. Na venye tuna shine dam dam daily. Mautam baby.
I like the way you walking.
Can I talk for a minute? Naomba uniamini, sikiliza, we si mjanja mjini, lazima ung'ae kung'ana mjanja mjini. Unapiga full black juu chini na timba, kiwanja chochote unatimba. Kama we ni hip hop, lazima uwe nayo ndani, yeah, lazima usiwe kama kima, binzari lazima. Napiga zangu makaki na ugoro kapelo nazima, in the house ni full flash haina kuzima. Ukishakuwa muhuni ni muhuni tu mazima, akili ndo ikue kukua so utuzima. Moshi mbili haina kuzima, haina kupima.
Eyo ni tini kama H na madini kilo poundi, rasta kama muki mafeki shakata list, ubabe jina bovu, home swali san, tini kwenye beat, baby zina sing, chupa kala sing, black tunatinga no ring a ring a ring, kidole kwenye ring, pigo za kiwaki kwetu tuzifagilii, kifo cha nguruwe utakipata raundi hii. Hapa kazi kazi, tunapanda ngazi, utapata razi, wazi iko kazi, kutesti mitambo kabla ya kupiga kazi, wazaga kubana wenzako tunavuka boda, yo ni luta kama T, kuluta zina T, mikato kiutuzima tini kazi kwenye hii hit fit fake mbona G, round hii ni noma, walibanaga way back, now tuko free, ngoma juu ya ngoma mikazo namna hii, eh, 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 eh.
The Black Eminem Demi Street Nukes me kuta booth na ninja na kula kush kisha naichora Tanzania viwanda na wanda moshi wana niko na peace moja kamba niko sana tu nimejazia MC fumuni ya corporate toka kwenye mabia ise najishikiza kwao afu na wakataa kesho na kuacha msala kama Hussein Dem na fia ghetto shakwambia hao machizi wanaofia uwepo weke kichwa na madini kama Central nyimpo chini ya uwezo na kila kitu nyie mnaweza fia msalabani kama Kristo nyie.
Ah, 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 ah. Walibanaga way.
Oya sidi try monster na ninginiza msizi kama konda kwenye mlango wa Costa. Mimi nachimbwa chini kama dini, kama rap ingekuwa dem basi ningeipa mimba mimi. Toto ningemwita Garincha, sio Rapcha, angechana vest kijaa, sio kadarasa. Kimwona pio chimba chini MC na vest ndefu kama HQ ya CRDB. Ukiona WK juu amuni anapita, sina tatuza nei, hii ni majani kabisa. Mi ndio daraja la mto Wami navupita kama bisha bawani ponela nachapa vest kama kami, kesho kinikuta baa na mimama oya niache mani, niko na wanangu hizi chocho fegi nyundo ngumi jiwe na bii koko etina vina kabikali, mi ndo MC pekee mwenye demu mkali.
Njoo. Mizuka hii ni kwa udhamini wa makopo ya safari. Njoo Malamba tukuingize chocho za dalali. Safari akienda resi kufukuza salari, huku utaolewa bila mahari. Kaa mbali pande zetu uliza niga ndio sadari. Ukipita bila kuonyesha kodi unapigwa kabari, unanyigwa, unaporwa mazaga, wanakuacha shari, alafu ukijashola kwa Michael inakuanga pari. Geji kisoma inakuwa hatari, mwendo mchibuyu Ulaya Dodoma bila Ferrari Maserati. Acha waasherati waje kati, no reforms no elections, hiyo haki mwipate wapi? Sikizeni ngoma iwape hapi, tujilimbwase watusi goma si wameasi. Niko na vipanga wa faida, tunachambua karanga na saida karoli na loli fijo.
Yeah, the best rapper nateleza na rhymes. Mashabiki wamenituma kuwapoteza mashwine and I'm doing it. Na watokomeza kwa lines, wakiwish ni feli ndo napendeza na shine. Ukinimine na unapoa fresh, tukikutana kwenye bata wewe unatubu mimi natoa.
Eyo, kitu cha nyumbani wanakita kitu bantu, mpaka dada zao wanapenda kitu changu. Bado namba moja nikifanya kitu 1 2, ladha ya asili navyowapa kitu tamu. Kitu mziki tumechoka kitu kiki, nipo na Q the Don tukinyosha kitu hiki. Kitu mali ghafi dogo, kitu mali safi kama ladha ya mwambao naita kitu wali nazi. Na wakitaka ngumu tunawapa kitu kavu, ni mwendo wa makofi wakitaka nipa shavu. Nasaka michuzi huku wapuzi wanadata, na ukijifanya mbuzi kwa Mchaga kitu ndafu. Kitu old school kitambo mambo heshima, muulize mchizi Mox kitu shalo tina tina. Kitu Gado pima.
Mwisho mwanzo mwanzo mwisho, hatubaki kati kamwe. Kwa mipasho kwa shabiki kama mbwembwe za likamwe. Pesa kwenye mishe mishe lipo dopereka komwe, na ikumbukwe so kila maandishi lazima yasomwe. Hesabu kokotoa kwenye kila michongo, watakutoa kapa ndo tabia za bongo. Ukifunga macho kuona watakupa na chongo, wakukate miguu ili wakupe magongo. Utanyengwa, utanyenzewa, utachezewa, utamimbwa, utakimbiwa.
Haikuweza kuwa ndoto isiyotimilika, been a long walk to freedom.
Lefti jichunge na fataki atalaumiwa.
Siku imeshafika, wanashangaa tumesimama, waliodhani tumeanguka rorehani bila bima, misingi imeshasukwa.
Wenjo na vishida za laki utasaidiwa. Siku mnaita
Generals wa vikosi frontline bila kuzugwa, tumekaa chimbo kitambo, fundisha maana ya uhuru. Mazao ndio haya, wakweli tunaokufuru, shambulizi la kushtukiza, kumbe kitatu nayo Ikulu.
Tia. Leo ndo siku ya mapinduzi, jeshi alirudi nyuma, wanajeshi mstari wa mbele, tunaipinga dhuluma kiujasiri. Najua iwezi buma, nguvu ya umma, vichwa vimechafuka, sauti ya haki na unguruma. Mefika mwisho wa kutangaza uongo, leo tunatapika, tulizifuga nyongo. Leo ndo siku ya mapinduzi ya Afrika, jiunge kamanda, nguvu yako inahitajika. Siku ya leo ndo siku ya mapinduzi, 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 siku ya leo ndo siku ya mapinduzi.
They cut the conversation and the tape recorder every day in a him job. Him work harder, but the case where they gave him, they call it murder, a murder. They call him a murderer. It's murder. They call him a murderer. Them gave him murder. The long story short, me had a friend of mine.
Kirudi redioni, hip hop is dead. What we say is dead. What we tell them is dead. Jiteteeni kwenye show, hip hop is dead. Mana digitali, hip hop is dead. Mmeshindwa hata kutrend, hip hop is dead. Is dead. Is dead. What we say? Ongelea mafanikio ya AY na FA ni connections za biashara, maana mziki hauna pay, nikichiki hauna pay, nikicheki watu wa hip hop huko tuma wote hawana man, kwa haki zao zitatetewa na ngosha wana man. Je, mashabiki wa hip hop maututi, embu amkeni msije kufanya ni watusi. Hip hop striker butu pesi mbuti, mwache najisifia mdogo wangu mbuzi. Kitaka tuishi kama popo mtulipe navyotakiwa. Mwanamziki wenyewe wa bongo hata ukiumwa unachangiwa. Mziki wa bongo ni kama mchati anayetoa mafao, samchati anataka threesome, ibuka na mwanao. Uwekezaji hip hop is dead. Mpaka mainstream hip hop is dead. Irudi redioni, hip hop is dead. What we say is dead. What we tell them is dead. Jiteteeni kwenye show, hip hop is dead. Mana digitali, hip hop is dead. Mmeshindwa hata kutrend, hip hop is dead. Is dead. Is dead. What we say? 1 terabyte, 2 trust.
Check him on Instagram, DJ Patcut.
Anataka kujibu hii aje na verse tatu. What we say?
Au sio? Sikia, Mungu yupo, natangaza bila hofu kuwa ipo nuru isiyotegemea jua wala kiza kuangaza.
Check him on Instagram, DJ Patcut.
Ni vigumu kuninyaka usiokuwa na imani potofu, ni hukumu kwa fikra pana kutoutangaza wokovu wa juhudi zao kiundani, tambua majibu kabla ya swali, na hiyo ndo sababu ya maisha kubakia mtihani. Kupotea kwa macho ndo mwanzo kuangalia kinafsi. Mungu yupo nasi na usiniulize na stiki wapi. Mungu sio chombo cha dola, ni sistimu inayoishi kwenye ubongo wa walio tayari kumuona na wasio tayari wamepewa fursa kutafakari kabla ya kumng'ong'a. Hakikisha haukosi tahadhari. Hakuna umbali wa majibu kwa maombi yaliyo hai, wala kucheleweshewa kwa walioimarika kimani. Hata kujua kila kitu sio kitu, ila ishu ni kutambua kuwa kuna nguvu zaidi ya kila kitu. Mvua ya baraka haitabiriki hata kwa mawingu, huja ghafla, haswa kwa wenye kiu kali ya utulivu. Safari ya imani ni ndefu kuliko ya miguu, lakini hufika mbali, na ndiyo faida uvumilivu. Walioifahamu kweli huongea kwa utulivu, sababu ya uhakika wa uwepo wa hali itwayo Mungu. Ni neno lenye msimamo wa hoja lojaa nguvu, kueleweka, la ndo mastakia uelewa mbumbumbu. Wengine upiga magoti kwa dhiki, wengine upiga kwa utambuzi wa wema usio na kipimo halisi. Sio kila kilicho kimya kimekufa. Mungu yupo, ila anasema na walio tayari kumtukuza. Wapo waangaliao kwa macho ya nyama, pia wapo wachache wanaotegemea nuru isiyoonekana, walio tayari kupoteza kila kitu kisa Mungu. Wapa visivyoweza kupotezwa atakuwa laana. Chunga usipotezwe na walimu wasiokijua chanzo cha uhalisia wa
Mungu, na wakati likitokea tetemeko lenye nguvu wa mwanzo kulitaja jina lake kabla kutafuta mlango. Wengine hutaka majabu ili kuthibitisha kama Mungu yupo, wapate jawabu wakijiuliza. Kiwa tu hawana utambuzi juu ya swala kama kuzaliwa kwao tu ni moja kati ya hiyo miujiza. Sitaji msamaha watakao waudhi juu ya hili, kwa ridhaa kutoka chini uvungwa moyo shasadiki Mungu yupo, hana wasi kama ambao wamwamini uwepo wake mpaka siku zao za kurudi ardhini. Wanasema hakuna maisha baada ya kifo, tadhani walikufa fu wakarudi, sasa ndio wanatupa info. Akizaliwa mtoto leo afu ikapita miaka buku, sishangae historia ya Usama ikaonekana ni ya vitisho. Msomi mzuri nule anayeamini mambo kwa historia. Sasa kwa nini Mungu mumfanye kuwa kadhahania? Mnapigana vita ambayo hata shetani alifeli. Mjinga kamili ni yule ambaye anabishana na ukweli. Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo, nimetamka mara tatu kwa msisitizo. Mungu funzo, Mungu nguzo ya dunia isiyoonekana hata kwa sayansi ya maajabu. Ni nani atawaumba watu kwa njia mpya ya kutokuzaliwa, alafu waishi kama sisi kwa mahesabu?
Yo yo, Stamina Pekee Shoro Bwenzi fundi chuma, nasikiliza mixing za DJ Patcut. Usiondoke.
We umesikia inakuwa ngumu na kavu ikiingia, utamu unazidi kiki za mashavu, umesikia? E bwana, ananiita Manifongo, unaweza ukaniita miaka ya Kobe, haikati kona. E bwana, nipo na DJ Patcut, umo umo stop.
Yo, what's good my people? Naitwa Bruce Africa. Namsikiliza DJ Patcut. Stay right there. Sheesh.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, hey, bingwa bingwa. Bwana chill busy hapa, busy gang, bwana unamsikiza DJ Patcut, bwana usiondoke.
Te no hama.
Bow.
Yeah.
Check him on Instagram, DJ Patcut.
Bantu tena. Songa. Yeah. Kama akili ni nywele saluni zingekulipa. Maisha duni, jasiri wa kubuni ndo anayefika. Utauficha uongo wakati uchumi unatisha, navyochezea ubongo na nita muni wa fikra. Saidi ni mwema ila Mungu ni mwema zaidi. Ukifuata nayosema daima mema utafaidi. Pendo mwingi huja watu wakiona umekufa, ukupa maua wakati unajua uwezi kuyanusa. Mdundo wenye akili, MC wa tungo mahiri, utarefusha mistari la sio kiungo cha mwili. Na badili na hau mafumbo vitendawili, methali pia na semi kwa mundo wa Kiswahili. Hata nikiwa kipofu tandika kila kitu, marapo wabovu ndoa wanasikika kila siku. Rap ni mwana, sitojuta kuwa mzazi, kufa si kazi, la kazi kufufuka juu ya kizazi. Umiza ndonga, utaflow vipi MC mbele songa, nikimbishi P the MC.
Nani huyo? Pita hivi, pita hivi.
Umiza ndonga, utaflow vipi MC mbele songa, nikimbishi P the MC.
Nani huyo? Pita hivi, pita hivi. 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 Nani huyo? Pita hivi.
Yeah. Aki vipi unashangaa masufuria kwenye kitchen navyopika kama nilisoma food and nutrition. Bidii ushinda yote ndo likuwa school vision. Kila albamu ikitoka mimi nakula fees ya tuition. Je, machozi anantoka navyomkumbuka my mama. Napiga dua natoka na namkumbuka Rabana. Umaskini pia kidonda kinachonuka kwa sana. Kosa pesa na mandonga nitakapoitwa na chana. Metinga yizi niko high juu ya Jordan tuna jump over. Saa zote nko na fly kama grasshopper. Toka majengo sokoni mpaka Bangkok. Usishangae magari ya wasanii yanatokea street, machizo takukilo kwa na tabasamu. Kinzingua sije.